Ya Halmashauri ya Manispaa Mpanda kwa mwaka wa fedha 23/24 ya shilingi bilioni 26.4 ikiwemo matumizi ya kawaida bilioni 17 na miradi ya maendeleo bilioni 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mapato ya ndani halisi ambayo Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda imepanga kukusanya bilioni 3,578,972,000 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 13.5 kulinganisha na mapato halisi ya mwaka uliopita. Tumeafiki?
Ndio.
Mapato ya ndani fungiwa ya shilingi milioni 668 kamili ambayo ni sawasawa, hasa hizi ni pungufu au ni ongezeko la asilimia 2.5. Tumeafiki? Jumla kuu ya mapato yetu ya ndani na mapato fungiwa itakuwa bilioni 4,246,972. Tumeafiki? Matumizi ya kawaida jumla ya shilingi milioni 672,700,000 na elfu tatu. Tumeafiki? Tukitoka hapo tunakuja mishahara ambayo ni bilioni 13,878,016. Tumeafiki? Kutoka hapo kwenye mishahara tunakuja miradi ya maendeleo ambayo ni bilioni 7,676,531. Tumeafiki?
Ndio.
Na jumla kuu sasa inafanya bajeti ya jumla kwa maana ya mapato ya ndani, mapato ya kutoka serikali kuu na kwa wafadhili na mishahara kuwa jumla ya shilingi bilioni 26,474,222,000. Tumepitisha. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, bajeti yetu imepita kama nilivyoeleza na itaendelea kwenye hatua zingine, kwa sababu tunafahamu vikao ni vingi. Tukitoka kwenye baraza tunaenda kwenye DCC, tunashauriwa, tunaenda kwenye RCC na baadaye kwenda kwenye bunge. Kwa hiyo sisi kama baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Mpanda, kwa maana ya kutimiza wajibu wetu wa kiutaratibu na kisheria, tayari tumeukamilisha.
Niwashukuru pia wajumbe kwa kutupitishia bajeti yetu yenye jumla ya shilingi bilioni 26 milioni 474 222 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kupitisha bajeti hii. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo sasa ni kuendelea na hatua zingine zinazoendelea za bajeti na tuko tayari kufanya hivyo.
Niombe sana uongozi na wataalamu muwe na ushirikiano, mshauriane, mwelekezane ili kufanikisha malengo yetu, kwa sababu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unategemea sana ushirikiano wenu.
Ambacho tumejifunza hapa ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kamati zako, kamati zimefanya kazi zake kama ambavyo inatakiwa, ndio maana kikao hiki kimekuwa chepesi na kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kupongeza sana wewe, lakini pia wenyeviti wa kamati zote kwa kutekeleza wajibu wao kwa kuweka michango yao kwa usahihi na kwa wakati kwenye wakati wa mapitio ya bajeti. Hongereni sana na endeleeni na utamaduni huo.
Tunazo changamoto na nyie kama waheshimiwa madiwani hapa, najua mnataka mwache alama kwamba baraza letu la 2020 mpaka 2025 tulifanya kitu gani kinachoonekana. Nianzisha vitu vingi kama hivyo, kuna kituo cha afya kinaonekana, kuna shule inaonekana, kuna upungufu mkubwa sana wa madarasa. Hata tukijenga madarasa maboma 100 bado tuna mahitaji ya maboma 900. Sasa mwakani tena tukija inawezekana ishaongezeka kwa sababu tunaongezeka. Kwa hiyo inawezekana ikawa imeshaongezeka. Niombe sana mfikirie pia kujenga basi hata shule moja ya msingi mkaimaliza, naamini mnaweza kuijenga shule ya msingi mkaimaliza kabisa, kwa sababu ndio kuna shida kubwa kwenye hilo eneo. Lakini hata za sekondari tunajenga sana kidato cha kwanza mpaka cha 4, kidato cha 6, kidato cha 5 na cha 6 tunazo chache.
Kwa hiyo basi, hebu bajeti inayokuja, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mliangalia hizo changamoto, haziwezi kuisha, kila siku tutaendelea kutatua, lakini kama mkiweka kitu kinaonekana, kwa kweli hiyo itadumu katika historia ya baraza hili la madiwani.